Sasa habari gani?
Nzuri sana Gidi na Ghost.
Umeamka vyema? Hebu zima radio, zima radio. Hatuwezi ongea kama umeweka radio tafadhali.
Nimezima, nimezima.
Kwa sababu itakuwa shida kuwasiliana kwa sababu kuna delay eh. Sasa Masi, unasema ati wewe ndio ulikuwa unabugia pombe
Nilikuwa nimekatika kidogo nikachei.
ukati siku, kwa hivyo ilikuwa ni siku moja ama ilikuwa ni kawaida?
Tunakunywa wote before tuoane.
Before muane mlikuwa walevi nyinyi wote,
Eh.
alafu
Sasa wakati alinioa tukaidiana hakuna mwenye atakunywa pombe.
oh, mkamua mwache baada ya kuoana.
Sasa akaenda church na mimi nikaendea vitu fulani kwa madhe.
Mhm.
Nikazipokea, nikamwendea kwa church, nikamwambia nimezipata, si nikungojee twende home.
Mhm.
Akaniambia we nenda home kwa sababu mi sina fare.
Mm.
Pastor ndiye ananibeba leo.
Mhm.
Nikamwambia insist nimngojee. Akaniambia haitawezekana. Nikamwambia basi nitaenda time yenye nitafeel kwenda home. Sasa nikapatana na friends nikachei hiyo kitu ikamkasirisha.
Mm.
Mm.
Na mlikuwa mmekubaliana kwamba mnaachana na pombe baada ya kuoana.
Eh.
Sasa baada ya hapo ulitoka hapo kwa hiyo boma ilikuwa ama ilikuwaje?
Yeye ndiye aliniambia nikatoka.
Walikufukuza?
Ah.
Na hiyo nasema ilifanyika 2021 last year.
Eh.
Kwa hivyo tangu utoke ulienda wapi? Ulienda nyumbani ama ulienda wapi?
Nilienda nyumbani, nikatoka nyumbani, sasa nikarudi Suneka penye nakaa hadi saizi.
Kwa hivyo sasa uko Suneka.
Eh.
Na tangu uende amejaribu kukutafuta urudi?
Ni mimi nilikuwanga naongea na yeye, saa zingine anaongea vizuri, saa zingine anaongea vibaya, ama ananifungia simu.
Mm. Kwa hivyo anasemaje?
Sasa asemi chochote.
Mm.
Ndio maanake niliamua kuleta patanisho.
Mama okay. Na yeye mwenyewe umeweza kufuatilia kama labda bado yuko single ama ashapata mtu mwingine?
Amekata mtu.
Amepata mtu.
Mm.
Kwa hivyo umethibitisha.
Eh.
Na sasa kama amepata mtu, wewe unataka kuharibu hiyo ndoa yake tena ama unatakaje?
Sio karibu.
Unatakaje?
Mi nataka kurudi tu nyumbani nikakae huko.
Na sasa si umesema ashapata mtu?
Lakini hata kama amepata mtu bado ananipenda na bado nami nampenda. Najua hilo.
Unajuaje?
Hivyo tu.
Kuna pepo inakuonesha na kupenda. Huwezi sema ati mi najua ananipenda bado, na ila hali unasema kuna mtu eh? Masi, unajuaje kwamba bado anakupenda na tayari wewe unasema ameshapata mtu?
Mhm. Kuna wakati tunaongeanga na yeye na anaongea vizuri.
Mm.
Mm.
Yaani ukisikia mood vile anaongea unaona huyu haka bado kananipenda.
Yeah.
Hiyo wanadada mnajua kutest wanaume. Ati unajua huyu bado anakupenda. Kwa hivyo ungependa tumpigie ili muongee na muone kama mtarudi. Na labda nikuulize, mlikuwa na watoto kwa hii ndoa?
Niko na mtoto mmoja.
Oh, mtoto mmoja eh? Na wewe ndio uko nao mtoto wa mali ulibaki na yeye?
Mimi ndo niko naye.
Wewe ndio uko naye.
Mm.
Okay. Na Masi, hebu nipatie hakikisho kwamba nia yako si kuharibia ndoa ya huyu Duncan Omari ambayo labda tayari ame move on, kwa sababu mimi nakushuku sana, labda wewe unataka tu kumharibia ili hali yeye asha move on.
Mhm. Mhm. Hapana, siwezi haribu.
Mm.
Mm.
Kwa sababu unashangaa sana, unasema ati mtu bado anakupenda na tayari wewe unajua tayari hakuna mtu. Mm?
Mm. Basi mimi bibi mkubwa.
Oh, kwa hivyo haujali hata kama utarudi pale uwe kama bibi mkubwa,
Eh. Watafanya shughuli zao, bora mimi nirudi nyumbani.
bora wewe urudi nyumbani.
Mm.
Pombe uliachana nayo?
Niliachana.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute Omari eh?
Mm.
Usikate simu eh?
Ni sawa.
Haya.
Yes. Yes.
Habari gani ndugu yangu?
Salama ba.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Najua labda umeshtuka ni kwa nini tunakupigia simu.
Mm.
Kuna mwanadada fulani ambaye ametutumia ujumbe hapa.
Eh.
Anasema anaitwa Masi Betinga.
Sijui kama unamjua Masi Betinga eh.
Betinga. Eh.
Anasema mlikuwa mmeoana lakini mkakosana, akaenda zake, na anasema eti angependa muweze kurudiana.
Mm.
Sasa sijui kama au mjui Masi yuko hapa kwa line.
Basi namjua kweli.
Masi, ongea.
Ehe. Namsikia.
Ehe.
Hello Dan.
Eh, mambo.
Hello.
Naongea na Masinga.
Hello Dan. Kila siku utaulizia unaongea na masimu gani?
Hello. Yes.
Nakusikia, nakusikia.
Mm.
Mm. Mbona unakataa unijibu?
Umenipata mpaka kwa redio.
Sasa ningefanya aje? Nilikuwa nimetuma before ni decide chenye nilifanya.
Mm.
Mm. Sasa nataka kuongea tu maanake kila mtu anakusikia.
Okay, ngoja kidogo Masi, ngoja Masi, umetuambia ungependa kurudiana na Dan, si ndio?
Mm. Ni kweli.
Ni maneno gani hiyo nasikia tena unataka kusema?
Unajua yeye ndiye ananiuliza mimi ni nani na obvious anajua mimi ni nani.
Okay, kama unataka kurudiana na mtu au kuja na ukali hivyo, kwa sababu sisi tumekupatia nafasi, kama ni msamaha uombe Dan ili urudiane. Sisi nia yetu si kuleta ugomvi. Wewe vile umekuja na fujo ni kama kuna maneno mengine, na tumekupatia nafasi, na pia tungependa kuheshimu Dan kwa sababu imeshika simu yetu ili muongee mrudiane, kwa sababu hiyo ndio nia ya patanisho. Lakini sasa ukikuja na ukali inatuonyesha kwamba labda nia yako ni tofauti.
Hapana.
Na unakumbuka nimekuuliza vizuri sana, nia yako ni gani? What is your intention? Hmm? Kwa hivyo ikiwa tumekupatia nafasi ama unataka kurudiana na Dan, mwambie sasa hivi tafadhali. Kama ni mambo mengine tumalize hii kesi.
Sawa.
Haya, mwambie.
Dan. Hello.
Nakusikia.
Unajua nimeamua kuleta hii patanisho hapa Radio Jambo.
Mm.
Because nataka turudiane na support mtoto. Na penye nilikosa nilimeomba msamaha.
Hiyo msamaha kwa sahii
Mhm.
ni ngumu. Msamaha kwa sahii mimi nimewahi move on kitambo sana.
Mhm.
Eh, huwezi enda hivyo sana.
Mhm.
Sijui ulikuanga wapi. Mimi niko na bibi sahii na mtoto.
Mhm.
Ningekuomba tu kitu moja.
Mhm.
Uniachane kabisa, usahau kama sikukuwa.
Mhm.
So vile unaongea hivyo, hata tunasikiza na bibi yangu tumenyamaza tu uongee vile unataka kuongea.
Mhm.
Mimi niliwahi move on kitambo sana.
Mhm.
Huwezi enda one year alafu ukuje uniambia tutaka kurudiana mimi how?
Mhm.
Kindly tafuta mahali kwingine, lakini si ndani.
Sawa basi, kia nikwambie hivi.
Na nimekuambia kwa uzuri,
Mhm.
sababu umeniacha sasa kwa redio, nimekuambia tu kwa uzuri.
Mhm.
Just move on with your life.
What about mtoto?
Mtoto
Mhm.
eh,
Mm.
mtoto tafuta baba yake, mimi si baba ya mtoto.
Mhm.
Tafadhali
Mbona unasema hivyo na jambo unakubali mtoto ni wako?
usijaribu, acha nikwambie, usijaribu, ngoja, usijaribu kunikwamia
Tena mtoto ni wako. Mhm.
sababu unajua nyumbani.
Mhm.
Usijaribu kunikwamia, sawa?
Mhm.
Tafuta baba ya mtoto,
Mhm.
enda huku uoleke tafadhali.
Mhm.
Nimekuomba kwa uzuri.
Mhm.
Tafuta baba ya mtoto uende uoleke.
Okay, labda nikuulize mwanadane, huyu mtoto una uhakika si mtoto wako?
Sahi? Yes, si wangu.
Ah, ulithibitisha ama ilikuwaje?
Huyu mwanadada unajua ni vile amechanganyikiwa,
Mm.
sababu time ametoka nyumbani,
Mhm.
time tumeanza na yeye mwanadada alikuwa na watu wengi sana.
Mhm.
Na nimemwacha like is almost one year.
Okay, wakati mlikuwa pamoja, si mlipata mtoto mkiwa naye pamoja?
Hapa
Mtoto ama unamaanisha nini?
Si alikuja na yeye. Alitembea ndiye akakuja kwangu.
Kwa hivyo wakati mtoto alizaliwa mlikuwa pamoja?
Tulikuwa pamoja eh.
Na huyu mtoto afanani na wewe?
Eh?
Huyu mtoto afanani na wewe hata kidogo?
Kufanana inaweza kuwa sababu tulikaa na yeye, inaweza kuwa kufanana iko, lakini
Na kwa nini unakataa kama mtoto anafanana na wewe? Mbona unakataa mtoto si wako?
Kufanana iko baba, kufanana iko na kufanana iko sababu tulikaa na yeye sana.
Yes.
Kufanana iko.
Na kwa nini unasema ati atafute baba mtoto?
Amtafuta sababu yeye anajua. Najua hizi vitu. Hizi vitu wanawake wanajua kutushinda.
Ndio, hiyo ni kweli, wanawake wanaweza wanajua. Na wacha niulize Masi, mtoto ni wa nani?
Eh? Ni wa Dan.
Ni wa Dan, eh?
Eh.
Hiyo una uhakika na udanganyi, ni mtoto ni wa Dan.
Ni wa Dan mwenyewe.
Anafanana na yeye ama na nyanyake ama babake ama na nani kwao?
Anafanana Dan na mama yake.
Dan na mama yake, copyright. Sasa Dan, mbona unakataa mtoto jamani?
Yes.
Na vile watu wanatamani watoto hapa nje, unakataa mtoto wako?
Mimi kuna mtoto wangu baba.
Ndio najua uko na mtoto na huyu mke mwingine ambaye umempata, lakini mtoto ambaye umepata na Masi hufai kumkataa hivyo ndugu yangu.
Nimekukataza na nimekataa, nimekwambia aje. For all that time angekuwa amekuja nyumbani kwa mama yangu ama muongeleshe, lakini for that time like almost a year ndio nilianza kunipigia simu vile alijua nimeoa, vile alijua nimeoa ndio ameanza kunipigia simu.
Oh, vile ameona umeoa ndio ameanza kupigia simu eh?
Yes.
Na hiyo hufanyika na wanawake, unajua wivu wa kimapenzi eh? Anaona ai, mtu wangu sasa ameenda. Huwa inafanyika. Kwa hivyo hufai kukasirika ndugu yangu bwana Dan eh?
Mimi ni wewe mpata na bwana. Na sikumuuliza. Wewe achafanya kazi yake sasa unasema
No, kama tayari umeamua ume move on ni sawa, hiyo ni ujumbe ambao tayari amesikia. Kwa hivyo itabidi yeye pia ajiamulie, kwa sababu cha muhimu ni kwamba umejieleza na umejieleza wazi, ukasema wewe tayari ume move on na hutaki mambo yake tena. Unajua ni vizuri kuwa wazi, na anafurahi kwamba umeweza kuwa wazi.
Yes. Mimi nimemwambia sababu hata sasa kuna bibi yangu anasikiza hapa hivi.
Oh, mke wako yuko hapo karibu eh?
Anasikiza.
Haya, msalimie sana. Kwa hivyo Masi, Dan amesema yeye ameshaoa na haoni kama anaweza kukubali kama mke mwingine.
Ni sawa, but Gidi, ningesema hivi, achukue majukumu ya mtoto. Mtoto ni wake. Hiyo tu ndio naomba mtoto amshughulikie.
Ashughulikie mtoto.
Baba, mimi nimesema hivi na nimesema kwa Kiswahili. Siwezi shughulikia mtoto ambaye si wangu. Mtoto wangu hapa namshughulikia. Atafute baba ya mtoto kwa uzuri.
Haya, hii sasa ni beyond us. Hii sasa nafikiri kwamba ni mambo ya kisheria. Kwa hivyo Masi, ikiwa Dan anashikilia kwamba mtoto si wake, uko na haki ya kuweza kufikisha mbele ya idara ya watoto ili uweze kuangaziwa pale, kesi iweze kuangaziwa. Huenda labda mtashauriwa kwamba mfanye DNA, na ikibainika kwamba yeye ni babake mtoto, kuna utaratibu wa kisheria ambaye itachukuliwa pale. Hiyo itakuwa sawa.
Hiyo iko sawa.
Mambo ya kurudiana na amesema la hasha, tayari ako na mke wake, hata amesema wako pamoja, wanasikiza patanisho.
Gidi,
Yes, Dan.
wewe fadhaa kusalimia hapa baba.
Sasa yeye anataka kuingilia kesi hapo si yake. Hebu mlete karibu basi nimsalimie.
Sawa. Sawa basi.
Hello? Hello?
Halo.
Waitwa nani mwanadada?
Wanaitwa Lavenda.
Lavenda.
Huwa nakusikia tu, nimefurahia kuongea na wewe.
Wewe umefurahia kuongea na sisi?
Huwa nasikia tu.
Lakini sasa hii kesi unajua hata si yako. Kuna mke wake wa hapo awali, sijui kama unajua hii story, amewahi kukupigia hii story?
Hiyo story naijua.
Unaijua vizuri sana eh?
Eh.
Na labda nikuulize tu, lakini usisikie vibaya. Kama kungekuwa na Uwezekano wa Dan kuwa na mke mwenza, unaweza kubali?
Mimi?
Eh,
Mimi hapo sijui.
hapo hujui eh? Ni Dan ndio huenda akaamua eh?
Eh.
Okay, haya basi, wewe huko kwa hii kesi, kwa hivyo sitaki kuongea nawe sana. Kwa hivyo asante sana kwa salamu. Wacha nirudi kwa Dan ili tuweze kumaliza. Kwa hivyo Masi, tayari umesikia hata huyo ndio mke mpya wa Dan.
Yes.
Kwa hivyo tukimalizia patanisho, ambia Dan maneno ya mwisho tafadhali.
Dan. Hello.
Nakusikia.
Sasa ningependa kukwambia hivi. Ile story yenye ulisema tupatane Friday kwenu, sioni tukipatana, tupatane Monday. Penye barua ilikwambia.
Si Irene ndiye alikuambia. Sasa wewe hadi tupatane Monday hakuna shida.
Yes.
Eh,
Hiyo tu ningeweza kukwambia lakini mtoto
and I will not waste my time ati nakuja kuongea na Masi. I will not waste my time.
Sawa.
I will not waste.
Haya, Dan Khan, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia.
Mimi sasa nasema nini swali? Najua achana na mimi dunia ikikia. Mabwana ni wengi bwana. Achana na mimi. Mimi sitaki maneno mengi na wasichana.
Haya. Okay, asante sana. Asante sana Masi kwa kuongea na Patanisho Radio Jambo. Na asante sana Dan kwa kuongea na Radio Jambo. Masi, usiwe na wasiwasi, hivyo ndio maisha huwa.
Yes.
Kwa hivyo wewe tulia, wanajambo watakuwa wanakupatia ushauri hata zaidi eh?
Sawa.
Asante sana na Dan, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo. Lakini punguza kiburi bwana Dan eh?
Hapana, hapana.
Hii dunia
Wanaume wanaongea ukweli.
Hata kama unasema ukweli lakini kiburi tuliza kidogo ndugu yangu bana. Hii dunia mambo hubadilika ndugu yangu bana. Mimi nakushauri tu.
Hakuna kiburi.
Umeweka kiburi third floor ndugu yangu bana. Eh?
Ni vile unajua mimi nimeboeka.
Umeboeka. Kwa hivyo ni ukweli tunasema.
Si ukweli. Mimi unajua nikiboekanga na kuanga hivyo sababu sasa ananifuatilia nini?
Lakini kama mtoto ni wako na unamkataa hivi ndugu yangu, huenda ukaregret, huenda ukaregret siku moja.
Hakuna, hakuna. Ni wanaume naambia. Hakuna.
Haya, asante sana, muwe na siku njema. Kwa mengi zaidi, wacha tupatie wanajambo nafasi waweze kutoa ushauri. Namba